Qur'ani tuisomeni vizuri na iwe ni idha. Unapita maeneo mengine nasikia Qur'ani inasomwa, tena inasomwa na imamu ambaye anaswalisha amezibeba swala za maamuma, lakini hajielewi kama Qur'ani anayoisoma yeye haiko sahihi. Swala za maamuma kama wenyewe hawajitoshelezi zinabebwa na imamu kama anakamilisha na anaisoma vizuri, hususan suratul Fatiha. So utakwenda katika misikiti mingine, tunapita nafikiri katika misikiti sasa sisi tumesoma tajwidi na ahkami, tunasikia habari hizi. Tunakwenda kumsikia imamu anasoma ndivyo sivyo, lakini sasa imamu wa zamani au imamu hakuna mwingine zaidi ya yule. Tufanyeni bidii tuisome na tuisomeshe, na kama huko tulivyoambiwa kwamba kuna vijana wamesilimu, basi wafanye bidii wapelekewe walimu ambao wataweza kuwafundisha Qur'ani mwanzo, Qur'ani zaidi. Sababu nakwenda sehemu mimi imamu anasomea anaswalisha, anasema khairil maghdubi alayhi, na anaswalisha watu nyuma, hakuna mtu anayemtazama. Qul huwallahu ahad, hiyo nimesikia mwenyewe. Qul huwallahu ahad inasoma na ni imamu ambao wenye kijiji wanamuita kwenda kusoma dua. Ni maneno ya kusikitisha, lakini ndio ukweli tulionao, ndio ukweli halisi, hususan ndani vijijini. Ukiingia walimu waliosoma hawataki kwenda, hakuna hela, na walioko hawajasoma vizuri, yule aliyosoma kidogo ndo anapata nafasi kuonekana shekhe, anachukua nafasi ya kwamba yeye ni shekhe. Tuitendee haki Qur'an. Sheikh Ramadhani alikuwa ni mwalimu wa Qur'an na alitamani ili eneo lote hapa lisome Qur'ani vizuri, na ndicho alichokuwa nakifanya. Na mwaka jana, mwaka juzi nilikuja katika hauli, nikaona wanafunzi wengine mpaka wa miaka 72 wanasoma Qur'an. Wanafunzi walikuwa ni wengi, najua wanafunzi ni wengi, la wanaambia mmoja baada ya mmoja asome, muda haututoshi, ni wengi sana. Nia yake ni hiyo, tuliendeleze. Kuna hitaji kubwa sana la watu kuisoma Qur'ani vizuri. Baada ya kusoma vizuri, wajue na maana yake. Inshallah tushikane, tuwe wamoja, tuende katika malengo mazuri ambayo alituwekea shekhe letu. Kumkumbuka yeye ni kukumbuka mazuri aliyoyafanya. Lau sio mazuri aliyoyafanya, tusingekusanyika hapa tukasema tuje tumkusanyikie Sheikh Ramadhani. Kama tunaona aliyofanya ni mazuri, basi tuendeleze, ndio kumwenzi yeye. Tuendeleze Qur'ani, tusiache. Tuendeleze mambo ambayo fikra aliyokuwa nazo ni fikra nzuri na ni fikra za kujenga na ni fikra za kuwekeza kila mmoja kuiwekezea akhira yake. Tutakapokuifanya kuisoma Qur'ani na kuisomesha, ndipo tutakapokujenga akhira yetu. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, na kutengeneza elimu ya Qur'ani ni kutengeneza sadaqatun jariya. Kila ikisoma hizi sadaka zinaenda kwa Mwalimu Ramadhani, hizi sadaka zinaenda kwa Mwalimu. Limithli hadha falyatanafasi almutanafisun. Tushindane katika haya, tushindane katika kutengeneza mambo mazuri, tusishindane katika wala taawanu, wanasemaje, ala al-ithmi wal-udwan, wanasemaje aya mwanzo, taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan. Tusikae tukashindana kwamba huyu ni wa kwangu, kagombeshwa na mtu fulani, basi yule ni adui yangu. Atuangalie haki iko wapi. Na Uislamu unatuambia nini? Uislamu unatuambia fa aslihu baina akhawaykum, hajatuambia ukateni au tieni fitna au tengenezaneni ugomvi. Innama almu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Na leo lau tunazichambua zile aya zilizosoma moja baada ya moja, ni maneno makubwa sana yameelezwa, maneno ambayo ya kuongoza, maneno ambayo leo tunayafahamu baada ya kuisikia kwa sauti nzuri.
Leo tunayachambua, tunayafikiria vizuri na kuyatekeleza, Uislamu wetu ni mzuri na mambo yetu yatakwenda vizuri. Sisi tuna matatizo Waislamu leo, tatizo kubwa linalotukuta ni tatizo la kutokutekeleza yale tunayoyasoma, yale tunayoyasikia, au hatuyaelewi yale tunaoambiwa na dini yetu, sheria yetu. Moja kati ya mawili, aidha hatuyaelewi, hatujasoma, ama tunakaidi yale ambayo tuliyoyasoma. Kama tunayakaidi ni hatari. Kama hatujasoma basi tusiwe na aibu ya kutaka kwenda kujua dini inasema nini. Dini hainadi siku zote mtafaruku wala ugomvi wala fitna. Dini inatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema yenye thawabu, mambo mazuri, wattaqwa, na kumcha Mwenyezi Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, musisaidiane katika mambo ambayo yanachuma dhambi au mambo ambayo yanatengeneza uadui, hata kama ni jamaa yako. Wa idha hakamtum an tahkumu biladli, muwe na uadilifu kwamba huyu wa kwangu amekwenda kufanya jambo baya, basi wa kwangu ni wa kwangu, yule atakuwa amekosea tu, sivyo ninavyotuambia dini. Mtume alimwambia Sayyidatina, alikuja mtu akataka kusamehewa, alikuwa ameiba. Akamwambia wallahi lau saraqat Fatima laqata'tu yadaha, ambaye ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Wallahi lau kama ingekuwa ni Fatima binti yangu ameiba, ningeukata mkono wake. Kwa hiyo tukiangalia dini kwamba dini imetuambia nini, imetuelekeza yapi, basi hakika matatizo mingi yatatatuka. Tukichukuliana sisi ni ndugu, tukasameheana ambao tunaweza kusameheana na tukasuluhisha kwa ambao watu wamegombana, tukajenga umoja wetu, basi mambo mingi yatatatuka. Tutaacha matunguli, tutaacha uchawi, tutaacha kufanyiana dhulma, tutaacha kuambizana mabaya. Ukimwona mwenzio ni ndugu yako tu, kamwona ndugu yako wa kweli. Maelekezo sema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hawezi mmoja akawa mu'min mpaka awe na daraja, afike daraja kwamba ampendee ndugu yake kitu anachokipenda kufanyiwa yeye. Wakati hiki sasa hivi kimekuwa adimu sana, eh? Lakini tukifika daraja hiyo ndo tumetengeneza undugu wa Kiislamu. Wale Muhajirina na Ansari ni mfano mkubwa wa undugu wa Kiislamu, walivyooanishwa, walivyofunganishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo tunaonana ndugu kwa maneno na kwa sura, lakini kila mtu akiondoka kivyake vyake, kuna chuki zinaendelea na kuna watu wanaendeleza fitna katika familia. Hawa kama hawajielewi wanajitengenezea moto mkubwa sana, wanajitengenezea moto mkubwa sana. Alfitnatu ashaddu min alqatl, hata kuua ina afadhali, ni ubaya, lakini haufikii ubaya wa fitna. Kuua utaua, utachukuliwa kisasi, maisha. Lakini ukianza fitna, unatia fitna, unavuruga kijiji kizima au mji mzima au nchi nzima kwa ajili ya fitna ndogo. Mu'dhamu nari min mustasghari sharari, cheche ndogo ndio inawasha moto mkubwa. Ndio maana Mtume akasema alfitnatu ashaddu min alqatli. Sio kwamba kuua ni kubaya, lakini fitna ni kubaya zaidi kuliko kuua. Kuua haki yake, utashikwa na wewe, utapandishwa kizimbani, utauliwa. Kisasi tayari kishachukuliwa. Fil qisasi hayatun, sio? Lakini fitna ni mbaya, tuacheni mabaya, tuacheni mabaya, tufanyeni mazuri. Kwani ukimpendea mwenzio zuri, wewe utadhurika na nini? Ile riziki yake umeivuruga, itakuja kwako. Kweli unaweza kuchukua riziki iliyoandikiwa na mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiende kwake ije kwako?
Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an yanfa'uka bi shay'in lam yaktubaha Allahu lak la yanfa'uka bihi. Hata wakikusanyika binadamu na majini waje kwa ajili ya kunufaishe katika jambo Mungu hajakuandikia unufaike nalo, huwezi kunufaika nalo. Kuwa na kanaa, fanya bidii, mwenzio alichopata furahi, na wewe fanya bidii. Na kila mtu ana njia zake, hatuwezi kufanana, hatuwezi sote tukawa mafundi seremala au sote tukawa mafundi gereji, au sio? Au sote tukawa walimu. Kila mmoja anamhitaji mwenzie. Mkulima anahitaji mnunuzi, anahitaji wa jumla, yule anahitaji watu wa maduka madogo, madukani anahitaji watu wa aina zote, walimu, wakulima, wafanyikazi, wote wanahitaji. Kila mmoja anamhitaji mwenzie. Kwa hiyo kama mwenzie amepata faraja kwa upande fulani, sio lazima wewe upate pale pale. Angalia wewe mipango yako inakupeleka wapi. Tusioneane hasad. Kila mtu amepangiwa kwa namna zake na kwa muda wake. Kuna watu wameinuka tu, wana mirathi, wana hela nyingi tu, sasa tamusudu vipi? Na kuna watu mpaka dakika za mwisho ndo wanapata uwepesi. Maisha magumu hapo katikati, zote ni hikma za Mwenyezi Mungu. Hujaambiwa ulale kwamba ulichoandikiwa utakipata. Hapana. Alaikum alharaka wa alaina albaraka. Lini hujui, mwambie Yesu nenda mbio. Maisha mazuri ni maisha ya kwenda mbio. Imam Shafi sema safir tajid awdan amman tufariqu wansab inna ladhidh alaishi fi nusubi. Ladhidh alaishi, maisha matamu ni yale ya kuhangaika. Wansab inna ladhidh alaishi fi nusubi inni raaitu wuqufa almai yufsidu. Maji yakikaa sehemu yanaharibika kama yatembei. Insaha taba, yakiwa yanatembea mto ule unaotembea siku zote maji masafi, lakini ukikaa mto maji yamekaa katika sehemu bwawa au lazima patatoka vijidudu, pataanza mbu, pataanza harufu, pataleta vitu vya maajabu ajabu, au sio? Kwa sababu umekaa umezubaa, tunasubiria Mwenyezi Mungu ananiandikia kitakuja. Tembea, insaha taba wa in lam yajri lam yatibi. Kama yale maji hayatembei basi hayawezi kuwa mazuri. Wal usdu laula firaqu al-ardi maftarasa wasahmu laula firaqu al-qausi lam yusibi. Yule simba kushika kukamata nyama yake mpaka asubuke, awinde, aende mbio, aruke ndo ashike. Lakini sio atakaa swala amfuate yeye, amesimama tu amelala sehemu, swala aje aletewe kwa sababu ndio riziki yake. Hapana. Wal usdu laula firaqu al-ardi maftarasa wasahmu laula firaqu al-qausi lam yusibi. Na mshale kama sikuachana na nini ile unahitaji upinde. Ukikaa kwenye upinde una faida gani? Lazima uvute, utoke, uachie upinde, uende sehemu ukapige, si ndio? Kwa hiyo usikae pale pale ukasema hapa ndipo hapo hapo. Wasamu laula firaqul qausi lam yusibi watibru turbun mulqa fi amakinihi. Dhahabu ile turbu ni mchanga tu, kama iko haijachimbwa iko chini, ni sawa na mchanga tu, si jabali lile. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Asante, shukran. Tibri, dhahabu yenyewe, dhahabu si ghali, ina thamani kubwa, lakini kabla haijachimbwa ina thamani gani ikiwa chini yake? Watibru turbu mulqa fi amakinihi waludu, udi tunaofukiza, fi ardhihi naw'un min alhatabi, ikiwa katika mti wake ni sawa na kuni zingine, haijulikani imekaa kwenye mti, si ndio? Na sawa. Fa in tagharraba hadha, ukihama huku azza matlabuhu, wa in tagharraba dhaka azza kadhahabi. Ni kuhama na kuangalia wapi wapi niende wapi, na kuhama sio lazima uhame mji, hama katika unayoyafanya ukiona hayana tija, uangalie. Lakini usigeuke kwamba wewe hasira yako hujapata basi umuhusudi aliyepata, utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aliyemjalia yule mtu akampa njia zake za kumfungulia, na wewe bado hajakupa, utakuwa umemkosea